Producer, kuna sehemu hapo nilikuwa nataka uniweke vizuri pale.
Mnatumia maneno matamu sana kuwabuni wanawake,
Kuna kasini kimoja sikaoni hapo.
alafu matokeo yake ukishampata tu kuja kuniulizia tu pale.
Kuna kile kipengele fulani hivi huyu mwanamke anakuwa ananishika, nilikuwa nakiomba uniwekee kile, sijakiona pale bado.
Ndugu yangu, si tumeshakiweka, mbona kwa msumbufu hivyo wewe?
Naelewa producer, lakini si ndo kazi sasa mzee.
Tulia basi.
Sikiza, yaani kuna scene hivi.
Kaa chini basi, kaa chini, kuwa mstaarabu, kaa chini basi. Unajua unanifanyisha kazi hivi muda masaa mangapi sasa hivi?
Sawa mzee baba, lakini
Saa 9 usiku sasa hivi ndugu yangu.
sawa producer, lakini unajua bora hata nikeshe, lakini hii kazi leo imalizike producer.
Sasa mimi nitakuamini vipi kama
We vipi bwana?
Wewe mjinga. Ina maana huku mpaka ndio unakufanya unachelewa kurudi nyumbani, si ndio eh? Wewe huna akili hata kidogo. Malaya mkubwa, umeweza kukaa na malaya wenzio.
We, kuwa na adabu basi.
Nimekuvulia nguo.
Sasa malaya nani?
Malaya nani? Ni nyie mlokaa hapa ndani usiku. Mpaka saa hizi mimi unanitembeza usiku mzima, mimi nahangaika tu kwa ajili yako.
Kuwa na heshima basi.
Nakaa saa 2, saa 3, saa 4, mpaka saa hizi usiku wa manane nakufuata wewe. Eti sanaa, sanaa, sanaa bongo. Samahani, naomba tuondoke turudi nyumbani.
Sasa kwani ni nini hasa kinachoenda? Unaona mimi niko kazini hapa nafanya kazi.
Kazini kazi gani? Mpaka muda huu? Sikiza nikwambie, hiyo kazi yenu mtamaliza siku nyingine. Naomba tuondoke.
Mimi nafanya kazi hapa, nimeshatoa pesa hapa.
Tuondoke. Hapa kazi utajua mwenyewe, naomba tuondoke tuende nyumbani. Nimechoka mimi. Kila siku wewe. Na twende.
Mimi niko kazini bado bana, mambo gani hayo? Tunakuja tunaibishana hapa mbele ya producer, nitetee basi kidogo.
Nakwambia twende. Twende, twende.
Mwangu si nimekulipa pesa lakini
Ah, utetee vipi ndugu yangu? Mwanangu wewe si uende basi.
Wewe nimekwambia twende bwana huko.
mwanangu vipi lakini?
Ah! Safi sana. Producer unataka kuwa wewe, editor wewe, kila kitu wewe, story bongo.